Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa ulinzi na kwa mema ambayo Mungu anatutendea kila siku. Tunaenda kupata somo kutoka barua ya kwanza ya Paulo kwa Timotheo. Sura ni ya 6, tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi 21. Waamuru watu walio matajiri katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, na wawe wakarimu na walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Kwa namna hiyo watajiwekea hazina ambayo itakuwa kwao msingi imara kwa wakati ujao. Hapo wataweza kujipatia uhai ambao ni uhai wa kweli. Timotheo, tunza salama yote yale uliyokabidhiwa. Jiepushe na majadiliano ya kidunia na ubishi wa kipumbavu juu ya kile wanachokiita watu wengine elimu. Maana wengine wamejidai kuwa na hiyo elimu na matokeo yake wamepoteza imani. Na watakieni nyote neema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Elimu isifanye tupoteze imani au Mungu. Elimu isifanye tupoteze imani au Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu wengi ambao ni wasomi. Kuna watu wengi ambao wameegesha katika elimu, wamesoma zaidi, ambapo hatuna shida nayo. Lakini changamoto ni kwamba hii elimu haiwasaidii kumtambua Mungu. Ndio maana ndio ile wanaitumia kukritik kazi ya Mungu, kudunisha nayo kazi ya Mungu. Badala hii elimu iwasaidie kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, inawasongesha mbali na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Inawasongesha mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo elimu ambayo tuko nayo, masomo ambayo tuko nayo, isitufanye tukose kumtambua Mungu. Isifanye nafasi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ipotee. Nafasi ya Mungu katika maisha yetu lazima iwepo. Nafasi ya Mungu katika maisha yetu lazima ifanye nini? Iwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo limeanza hivi: waamuru watu walio matajiri katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune. Watu ambao wako matajiri kwa maisha ya sasa wasijivune. Watu wa matajiri kwa maisha ya sasa, pengine mali ya ulimwengu, pengine kazi kubwa, pengine nyumba nyingi au kubwa, mambo kama hazo. Tusijivune, musijivune.
Mtakatifu Paulo kwa Timotheo anatoa kama ushauri, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa. Kumbe mali ambayo tuko nayo si ya kutegemewa, lakini unapata watu na tupata tumeweka imani yetu kwenye hiyo mali, tumeweka imani yetu kwenye hiyo mali ambayo sio mali ya kutegemewa. Mali yangu itanisaidia, mali yangu itaniokoa, mali yangu itanitetea, mali yangu itanipigania. Mali yangu itaniokoa, itanitetea. Tusitegemee mali, bali wamtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Tegemea Mungu. Sijasema mali ni mbaya, lakini unapokuwa hata na mali usisahau kuweka imani yako, matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mali isikufanye umsahau Mungu. Mali isikufanye ufanye nini? Umsahau Mungu. Mungu anapotuwekea baraka tofauti katika mikono zetu, tunafurahia na kumshukuru. Tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye ametuwekea hiyo mali. Na kwa vyovyote vile tusiweke imani yetu kwa mali. Tusitegemee mali. Tusiweke matumaini yetu katika mali. Tuweke imani yetu na tumtegemee nani? Mungu, kwa sababu yeye ndiye hutupatie hizi vitu kwenye ukarimu wake, na anataka tuvifurahie, sio tuviabudu. Hivyo sio tuviabudu. Mungu anataka tutende mema, waamuru watende mema. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, Mungu anatuamuru siku ya leo kwamba tuwe watu wa kutenda mema. Mahali popote tuko, chochote ambacho unafanya, tenda mema.
Tenda yale yote ambayo inamtukuza Mungu. Tenda mema. Kutenda mema ni kumtukuza Mungu. Kutenda mema ni kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu, God is goodness and goodness is God. Kwa hivyo unapotenda mema unamtukuza Mungu. Wawe matajiri katika matendo mema. Tuwe matajiri katika matendo mema. Tujae mambo mazuri ya Mungu. Tuzidishe mema ya Mungu katika maisha yetu. Tusilegee. Usilegee, nisilegee, tusilegee. Matajiri katika mema. Mungu aonekane katika kila jambo ambalo tunafanya. Na wawe wakarimu na walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Mungu amekubariki kwa sababu ya watu wengine ambao wako karibu na wewe. Tusaidie watu wengine. Tuko na watu wengi ambao wako na shida mbalimbali. Wanahitaji sala zetu, wanahitaji maombi yetu, wanahitaji chakula, wanahitaji nguo. Tuwe wakarimu. Na unapoangalia katika mikono zako unaona kweli Mungu amekubariki na mambo mengi. Kwa hivyo kashirikisha wenzako. Kashirikisha wenzako. Roho ya ukarimu ni roho ya Mungu. Roho ya ukarimu ni roho ya nani? Ya Mungu. Mungu ni mkarimu. Alikuwa mkarimu mpaka ametushirikisha sura yake. Alikuwa mkarimu mpaka akatupa mwanawe wa pekee. Sasa anataka na sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wake, nasi pia tuwe wakarimu. Tuwe wakarimu. Kila wakati uwe tayari kuwashirikisha wengine mali zao, mali yako. Uwe tayari kuinua maisha na kubadilisha maisha ya watu wengine. Je, wewe ni mkarimu? Je, wewe ni mkarimu? Je, wewe ni mkarimu? Je, unapokutana na watu ambao wanahitaji msaada wako, unapowatolea, unafikiria namna gani? Unafurahia kuwasaidia, kubadilisha maisha yao, kuinua maisha yao? Au unaona kama ni mzigo?
Au unaona kama ni mzigo? Tuwe tayari kusimama na wenzetu. Neno la Mungu linasema tunaposhirikisha wengine mali zetu, kile ambacho Mungu ametubariki nacho, chochote ambacho Mungu amekuwekea katika mikono, unapokumbuka wale ambao Mungu ameweka mbele yako, wale ambao Mungu ameleta mbele yako, kwa namna hiyo watajiwekea hazina ambayo itakuwa kwa msingi imara kwa wakati ujao. Kumbe unaposaidia watu wengine unajiwekea hazina, na wewe kama Mkristo unajiwekea hazina katika store ya Mungu. Hapo wataweza kujipatia uhai ambao ni uhai wa kweli. Tunatafuta uhai kuwa mkarimu. Unapotafuta uhai kuwa nini? Mkarimu. Unapotafuta uhai kuwa nini? Mkarimu. Utapata uhai na uhai wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Timotheo, tunza salama yote yale uliyokabidhiwa. Jiepushe na majadiliano ya kidunia na ubishi wa kipumbavu juu ya kile wanachokiita watu wengine elimu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilisema kuna watu wako na elimu ya dunia, wamesoma sana, lakini hawana elimu ya Mungu, hawana maneno ya mbinguni. Hao ndio utasikia wakijadiliana vile huduma ni ya watu ambao hawajitambui, ni ya watu ambao akili zao ni ndogo, ni watu ambao ni maskini, watu ambao wako na mashida mingi. Mungu kupitia kwa hii barua ya Timotheo, Mungu anasema usijiingize kwa majadiliano na watu kama hao, achana nao, kwa sababu wewe ushatambua ni nini nataka, ushatambua ni nini nataka. Level yako ni tofauti, uko kwa ligi tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaambia story kwamba kulikuwa na chui na punda. Punda akasema nyasi rangi yake ni blue. Leopard, chui akasema nyasi rangi yake ni green. Green wanaita sijui ni nyeusi, ni njano, ni green. Haya. Sasa wakaanza kubishana. Chui anasema nyasi ni green, punda anasema nyasi ni blue. Wakaona hii kesi ni kubwa, tuipeleke kwa simba. Kaipeleka kwa lion. Walipoipeleka kwa lion, lion akawasikiliza, akamwadhibu chui, akampanish chui. Walipokuwa wanarudi nyumbani, chui alikuwa amekasirika sana, kwa sababu ukweli ni kwamba nyasi ni green, sio blue. Chui akaamua kurudi kumuuliza simba, mbona umenichapa? Mbona umeniadhibu? Na ukweli kwamba ni nyasi ni green. Simba akamwambia chui, nimekuadhibu sio kwa sababu ya jibu, ni kwa sababu umejishusha sana kujiingiza kwenye majadiliano na mtu kama punda. Wewe kiwango chako ni cha juu sana, ndio maana nimekuadhibu. Sasa watu kama hawa ambao wanataka kuingiza katika majadiliano, wakifikiria wako na akili sana ya Biblia, ya neno la Mungu, na kumbe hata hawajui kitu, usijiingize katika majadiliano na wao, acha wakae. Wanataka kujifanya, wanataka kutumia elimu ya kidunia kupinga kazi ya Mungu, kupinga mambo ya kimungu. Wanafanya hivyo mpaka mwishowe wanampoteza Mungu. Kuna watu wamesoma, wanajidai na masomo, wanafanya nini? Alafu kupitia mambo kama hayo wanamsahau Mungu, hawako karibu na Mwenyezi Mungu, hata hawataki kusikia Mwenyezi Mungu. Wanafikiria akili zao elimu yao imetosha. Wameshikilia elimu wakampoteza nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wameshikilia elimu wakampoteza Mungu. Wana Padre Pio, tufungue macho. Haya ni mawaidha tumepewa siku ya leo. Usijiingize katika majadiliano na watu kama hawa. Washampoteza Mungu. Wanafikiria watakufanyia tumefanya research, watakuambia hata mimi nilisoma, nimesoma masomo yote ya Biblia. Unasoma masomo yote ya Biblia upate kila kitu lakini haumjui Mungu, haumtambui Kristo, hauna mahusiano na nani? Na Mungu. Lazima utafute mahusiano na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu haiangalii ni kiwango kipi cha masomo ambacho umefanya. Haiangalii wewe ukasoma ukafika wapi. Mungu anaangalia jinsi umekufungua moyo wako kumpokea. Mungu anaangalia jinsi uko tayari kukutana na mafundisho yake, jinsi uko tayari kukutana na wokovu. Elimu, mali za ulimwengu isifanye tupoteze Mungu. Itaniuma sana kwamba tunampoteza Mungu kwa sababu ya mali ya dunia. Hapana. Tumefundishwa kutenda mema. Tenda mema kila wakati. Tenda mema kila wakati. Kwa hivyo unapokutana na hao wanajidai na elimu kwamba nimesoma sana, sina, hawana nafasi ya Mungu, usijisumbue kuingia katika majadiliano nao. Na pia tuombe sisi wana Padre Pio tuliomchagua Mwenyezi Mungu tuishi kulingana na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu, tusali, tusali kabisa na tuendelee kutenda mema. Tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na pia inaomba ni somo ambalo inaomba tuwe wanyenyekevu. Usipokuwa mnyenyekevu, utaanza kufikiria kwamba akili yako, elimu yako ni bora kuliko Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Mungu, tunaomba neema ya kukaa nawe kila wakati. Omba neema ya kutembea nawe kila wakati. Kule ambako hatujatumia mali yetu vizuri, tukafikiria tukipata mali tumepata ulimwengu mzima. Mungu, tunaomba toba na msamaha. Na kwa njia ya kipekee pia kule ambako hatujatumia mali yetu vizuri kusaidia wengine, tukaitumia kudhulumu watu, kufanya maisha ya watu ikuwe magumu, kufanya watu wapitie mambo magumu. Tunaomba toba na msamaha.
Naomba toba na msamaha. Mungu, kutana na kila mmoja wetu, kutana na familia zetu, kutana na kila mwana Padre Pio. Tunataka tukutumikie vyema, na Mungu utulinde tusijiingize katika majadiliano ambayo inaumiza kanisa, ambayo inafanya watu wamsahau Mungu na washikilie kwa mambo ya ulimwengu. Utuondoe hapo. Endelea kutufungulia njia zetu, endelea kutulinda. Kama wana Padre Pio, tuko na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tujalie, tujalie na tujalie kabisa. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate mema mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Pokeeni amani na pokeeni nguvu nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru, tuombee hekima, tuombee mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, na Mungu awalinde. Na pia Mama Bikira Maria endelea kutuombea. Na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana wana Padre Pio. Mungu awalinde na Mungu awakinge na bado shetani. Ni Father Aga na wapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo.